Mmoja kati ya wasanii ambao unawasimamia, namzungumzia Man Fongo, amenukuliwa kwenye interview siku za hivi karibuni akisema anaweza kufanya kazi na wasanii wote wa Singeli lakini sio Sholo Mwamba, if I'm not mistaken. Kuna shida gani kati ya watu hao wawili?
Ujue Man Fongo na Sholo Mwamba kwanza wana historia wenyewe. Yaani wenyewe walikuwa pamoja, walikuwa ni DJ na msanii. Yaani wao wenyewe wawili. Ila ukizungumzia mimi kama manager, mimi Sholo Mwamba naongea naye, nafanya naye kazi, nampa kazi, yani unaelewa? I'm good. Nadhani ile iko too personal. Wao mimi sijui kitu gani kilitokea. Na unajua sometime hata unavyomanage mtu kibiashara, kuna vitu naye anasema personal kwamba bana mimi siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, lazima respect. Lakini sijui exactly, yani sijawahi kumuuliza Man Fongo hivi ni kitu gani kilitokea kati yenu nyie mpaka mkafikia kwenye hiyo hate ya style hiyo. Lakini mimi kama mimi nachukulia kama ni vijana wangu, tunafanya kazi, life goes on.
Na haujataka kuingilia kati ukasolve hiki ambacho kinaendelea ili amani ikawepo?
Yes. Sometime kitu kingine ambacho kinani surprise, wakikutana wanaongea. Yaani wakikutana wanaongea, wanapiga story, yani sasa sijajua yani ni nini, lakini sina details zaidi, lakini hawajanionyesha kwamba nastahili kuingia kwenye, sijaona kama kuna umuhimu wa mimi kuchip in na kusema kuna tatizo, kwa sababu silioni tatizo katika picha na picha hiyo. Na ukiangalia kimipango hatujawahi kusema sasa Man Fongo tuna mpango wa kufanya collab na Sholo Mwamba. Labda hapo from there ndo tungeona sasa tatizo ni nini, kwa sababu angetuambia bana mimi siwezi kufanya labda kwa sababu moja mbili tatu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimesikia kwenye vyombo vya habari, sikukaa naye kama mipango tunapanga, alafu akaniambia bana manager, mimi huyu mtu siwezi kuimba naye. Yes. Niliona kama watu wengine walivyoona. Kwa hiyo mimi nikajua okay, poa, ni habari na nini, sio case. Yes.
Na wewe ungependa kuona ikiendelea kuwepo hivyo, kuendelea kuibuild biashara hivyo, au wewe una nini cha kuzungumza kama meneja wa kwanza wa msanii huu wa muziki huu wa Singeli?
Kama inaleta tija kibiashara, let's keep the way it is. Kwa sababu at the end sisi tunafanya biashara. Umeelewa? Sometime watu wangependa kuona labda Man Fongo anafanya collab na Sholo Mwamba, lakini labda biashara na wenyewe inapenda kuona watu hawafanyi kitu pamoja. Kwa hiyo na mimi naiona kibiashara mkiwa wapinzani ina make sense zaidi. Umeelewa? Yaani ina make sense kwa sababu kunatengeneza hamu fulani hivi ya kwamba kundi hili linataka hiki, kundi hili, kama Yanga na Simba vile. Ni sasa useme hivi, kwa nini sasa Yanga na Simba wasio na ofisi moja, wakae pamoja, wasisemane, maneno maneno, afu kumbe maneno ndo yanafanya watu yanachangamsha. Kwa hiyo mimi naona kibiashara wakiwa apart wanasemana kama hivi, as long hakuna kitu kibaya kinatokea, it's okay.
Spotlight.